Tunamleta askofu mkuu kwenu. Kanisa tusimame. Piga makofi na vigelegele vya mwaka. Ongeza makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye tuko tena Mueda.
Amen.
Punga mkono.
Amen. Amen.
Punga mkono pamoja na mimi kama unavyofurahi.
Wow.
Ninamshukuru Mungu sana baada ya kuwa tumeondoka hapa mwaka jana, tulisema ya kwamba tutarudi tena.
Amen.
Na tumerudi tena kweli.
Amen.
Haleluya. Na safari hii tumerudi kivingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ukaribisho wenu. Tumefarijika sana, tumefurahi sana maandalizi ambayo mmeyafanya, jinsi ambavyo mmetupokea. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na kama mlivyoweza kuona, wako ambao waliweza kutangulia na wale waliotangulia pamoja na wale wengine ambao walifika juzi jana.
Jana.
Walifika jana. Ilikuwa tufike pamoja, lakini kidogo kulikuwa na mambo ambayo ilikuwa yametuchelewesha kidogo, na ikawa hivyo kwamba wamefika ile jana na sisi tumewasili leo, lakini hakuna kilichoharibika.
Amen.
Kwa hiyo nimekuja pamoja nami, alitangulia kwanza kiongozi wetu mmoja mtendakazi ambaye alikuja na vyombo, Moses Tozuhira, nafikiri mmeshamuona hapa.
Ndio.
Lakini pia wakaja wengine jana, msafara wa wanakwaya pamoja na fundi mitambo pia walikuwa wanane walifika jana, na mimi nimekuja na wengine tuliokuja leo, jumla tuko 10. Kwa hiyo wote kwa ujumla wetu tuko 19 kutoka Dar es Salaam.
Shangilie Bwana. Shangilie Bwana.
Kama ni utambulisho, basi nafikiri labda ni watambulisho hao 19 ambao tumekuja nao.
Amen.
Na nianze na wale ambao walikuja jana, waimbaji. Waimbaji wote tuliokuja jana wote, hebu simama juu. Wabariki sana.
Amen.
Pia wale ambao tumekuja ni watumishi, viongozi na waimbaji pia wanakwaya. Leo pia tumekuja na watendakazi wengine pamoja nao. Pia nimekuja pamoja na watumishi wengine wa Mungu ambao ni wa kanisa letu pia la Ekklesia. Na yuko mchungaji Richard Mwangosi, simama. Salimia. Salimia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia bado. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuja kufanya kazi ya ufalme wa mbinguni. Tuko hapa maalum kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa mbinguni. Amen. Na kwa sababu hiyo tunashukuru kwa ukaribisho wenu, na haya ni matayarisho tosha yanaonyesha kwamba mtakuwa pamoja nasi katika kuifanya kazi tangu tunapoanza hata tutapohitimisha. Lakini sisi pia tunatoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kazi ya Bwana inafanyika hapa Msumbiji.
Yeye naye atawasalimia. Karibu sana mtumishi.
Tumefika Mueda kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Tumefika Mueda kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako wa kulia na kushoto kwamba unajenga ufalme upi? Maana hivyo ulivyo kuna ufalme ambao unaujenga. Lakini sisi tumetoka Dar es Salaam maalum kabisa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya. Basi tutakuwepo siku zote za mkutano. Naitwa Mchungaji Elisante Manda, ninachunga kanisa kule Dar es Salaam. Mungu awabariki sana. Mueda tunawapenda na bila shaka ninyi pia mnatupenda. Kwa pamoja tujenge ufalme wa Mungu.
Pia kiongozi na mzee wa kanisa Joyce Kitundu, kwa niaba ya watendakazi na viongozi wengine walioko kule, wewe nawe salimia na uweze kusalimia wengine walioko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Kama mlivyotangulia kuzungumza watumishi wa Mungu, kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo mmesimama pamoja nasi mpaka mkaomba tukaweza kufika. Mnavyoniona hapa kulikuwa na upinzani mkali sana. Huenda hata mtajiuliza ni nini, lakini nikasema liko kusudi na ni lazima nilitimize. Kwa hiyo shetani ameanguka. Kama nimefika hapa nilivyo, kwa hiyo lipo kusudi. Kwa hiyo amini tu mtumishi wa Mungu, ya we yote aliyoko hapa kwa lile kusudi Mungu alilokuwekea. Bwana abarikiwe sana. Barikiwe.
Lakini pia yuko Mama Askofu Florence Mandota, hebu nawe simama uweze kusalimia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu watu wa Mueda, kwa sababu tangu tulivyoachana zaidi ya mwaka, lakini yani mnaonekana mko juu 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 sana kwenye roho. Bwana asifiwe sana. Ile mara ya mwisho tulivyokuwa tumekuja tuliwakuta tofauti, na sasa hivi mko tofauti. Mlikuwa tofauti rohoni na sasa hivi mko tofauti rohoni. Viwango vyenu vimepanda. Hata nikiwaangalia wadada wa mama mmependeza vichwani. Bwana asifiwe. Tulivyokuwa tumekuja tulikuta kuna vitu vitu ile mara ya kwanza, lakini sasa mko safi. Inanionyesha kwamba lile neno mlilokuwa mmelisikia limewafungua na kuwaponya. Tuko pamoja, injili iendelee. Niko pamoja na watoto, yuko Mariam pale mtoto wangu wa mwisho, pamoja na Joshua. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ilikuwa tu ni muda wa kusalimia na kutambulishana, lakini nataka nikwambie Mueda moto umewaka. Na sio Mueda tu, Mozambiki yote moto umewaka. Kwa hiyo tuendelee kuombea, kwa sababu kama ratiba ilivyo, kesho tunaanza mkutano kule. Lakini pia nimeongea na Askofu Mozambiki hapa kwamba sio mkutano tu, kumbe na yeye alikuwa ameshawaeleza tutakuwa tunaanza hapa kwanza asubuhi kabla ya mkutano. Baada ya kutoka hapa katika vipindi vile vya asubuhi, mchana tutakuwa katika uwanja wa mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Na sitoki mpaka nione matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumekuja na watoto wawili hawa ili wao wakirudi nyumbani wakaeleze kwamba tumemwacha baba kule anaendelea na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo machache, mengi zaidi tutaendelea kushirikishana. Mungu.